Hello?
Hello.
Habari gani Joseph?
Salama labda ya kwako.
Ama nikuite Abunda?
Joseph Abunda.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mke wangu tulikosana na yeye sababu alipata message zenye hazikumfurahisha kwa na simu yangu.
Hizi ni messages gani ambazo hazikumfurahisha?
Kuna wasichana wenye tulikuwa tumesoma nao kitambo. Sasa walikuwa wananitext WhatsApp. Yeah.
Sasa mke wako akaona.
Mke wangu akaona. Sasa ni kama alikuwa amefikiria nilikuwa na mcheat. Yeah.
Okay, mke wako yuko wapi?
Sasa yuko Kisii kwao.
Alienda kwao.
Yeah.
Umejaribu kumtafuta ama kumfuatilia?
Oh, nimejaribu, ni vile hawashikangi simu zangu.
Ashiki simu zako.
Yeah.
Alienda na mtoto?
Yeah, alienda na mtoto.
Alienda na nguo zake zote?
Yeah, nilitoka kazi nikapata hayuko kwa nyumba.
Na nguo zake zote ama kuna zingine ameacha?
Alienda nazo zote.
Zote?
Wa?
Yeah.
Hey. Ndugu yangu wewe ulicheat. Wacha vile unanidanganya ati ilikuwa ni kuvizia vizia tu.
Ni kweli Gidi, sijai cheat.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Kama amebeba nguo zote.
We?
Hey, hapo. Hey. Unajua wengine wanaacha hata labda Sindiria mahali, viatu mahali.
Viatu. Ati sindiria.
Lakini
Bado masindiria Gidi.
Hello.
Hello? Hello.
Mora, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi.
Huwa nasikiza.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akituambia kwamba kuna vile alikukosea. Na ukaamua kuenda nyumbani.
Alinikosea.
Oh, kwa hivyo tayari unajua alikukosea sana eh?
Aya, alinikosea, amenionyesha madharau. Madharau ndio ilikuwa mingi sana. Nikachoka tu. Kama acha tu niende nyumbani at least nitulize akili kidogo.
Oh, kwa hivyo ilikuwa ni madharau. Alikuwa anakufanyia madharau kama gani?
Mipango ya kando ndio mingi. Gidi tumekaa 1 year saa hii. Ndio tumekaa na yeye 1 year ndio tunamaliza, tuko na mtoto hadi na yeye. Lakini nimempata na wasichana 6.
Umempata na wasichana 6? Si ati ni message ukumpata nao.
Yaani hadi anaongea ukiwa hapo, hakuna chenye utafanya sasa.
Kwa sababu
Ukimuuliza na kuambia si uende, kwani unaona ukiniacha siwezi endelea na maisha.
Hey.
Hadi wengine anawaambia you are my first priority. Wewe umekaa na yeye sijui miaka, lakini hakuna siku anai amai kuambia kitu kama hiyo.
Anaambia wasichana wengine ati you are my first priority. Na wewe
Kuna mwingine hadi sijui ilikuwa ni bibi ya mtu.
Na wewe na wewe hajawahi kuambia maneno kama hayo?
Huyo bibi Hakuna siku, hakuna siku, hakuna siku.
Unajua Mora ametuambia hivi eh? Ametuambia eti wewe ulipata messages kwa simu yake na anasema hizo message ilikuwa ya wale wasichana alikuwa anasoma nao kitambo na anasema ilikuwa tu messages za hi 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 ama ya urafiki tu, lakini hakuwa ameanza mahusiano, na anasema ati hajawahi kucheat tangu mkuwe pamoja.
Ai! Mbona sasa adanganyi?
Joseph Abunda. Why are you quiet?
Sijanyamaza Gidi.
Haya, ongea na Mora ndio huyu yuko hapa kwa line. Umekuwa ukimtafuta.
Hello be. Habari ya asubuhi.
Hello, ongea kwa sauti sikusikii.
Habari ya asubuhi.
Iko salama?
Niliamua ni akina Gidi wanisaidie juu ya hii mambo yetu.
Sasa mbona udanganyi? Si hata wewe unajua chenye huu unafanya. Na kuongelesha, unaomba msamaha, unasema sitarudia tena. One week ndio hao tena wawili pap.
Sijadanganya.
Hujadanganya.
Lavenda ni nani? Betty ni nani? Charlene, sijui Purity, sijui Mary.
Hey, hao wote, hebu nipatie kalamu hapo niandike jina yao wasichana wote. This is becoming too much. Give me a pencil. Nini?
Pen.
Pen, tafadhali. Nipatie hiyo kalamu, nipatie hiyo kalamu. Ati Moraa, hebu toboa yote kwa sababu unajua nilimuuliza akasema yeye hana mpango wa kando. Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Purity, huyo first priority wake.
Huyu Purity ndio first priority. Ehe.
Ehe, ndio you are my first priority.
Anamwambia hivyo.
Mtu hivyo.
Ehe, alafu wa pili anaitwa nani?
Wa pili anaitwa Mary.
Mary.
Mwingine anaitwa Charlene.
Charlene.
Mwingine anaitwa Lavenda. Mwingine anaitwa Betty.
Lavenda, Betty.
We.
Eh, na anapenda wasichana wa flower flower.
Eh.
Eh?
Eh.
3, 4, 5.
We.
Hawa ni watano.
Eh, kuna mwingine sijui jina anaishi hapo Ronga.
Mmoja anaishi hapa Ronga.
Eh.
We.
We, Bwana Joseph.
Naam.
Si wewe ndio umejileta hapa?
Ndio.
Si nikakuambia ufungue roho yako tuone vile hii mambo yako itaenda.
Yeah.
Si umenificha mambo yako?
Sikukuficha, Gidi.
Sasa wewe jikarange mwenyewe, ndio huyu Moraa anakuambia wewe uko na wasichana wengi na anawajua wote na amekuwa akiwafuatilia, tukianza na Purity ambayo ulimwambia ati she is the first priority.
Au wote wenye amesema ni ukweli.
Ehe.
Lakini ni message alikuwa anapata kwa simu na sijaitoka kwa nyumba. Na lala nje?
Kwani wewe Wewe ni ngoja kidogo bwana Joseph. Kwani wewe ni handsome aina gani? Wewe ni Brad Pitt mpaka wasichana wote wanaongea na wewe, ndugu yangu bwana. Hao wasichana wote. Eh?
Kaja nikieleze basi.
Utaambiaje mwanamke mwingine ati you are my first priority na uko na mke wako? Your wife is your first priority. Eh?
Haya ndio huyo sasa, huyo mwenye anaitwa Mary.
Eh.
Akaongea na yeye akamwambia mimi niko na vijana wawili, niko na watoto vijana wawili. Akamwambia but you look so young. Sasa kumaanisha mimi mwenye nimepata huyo mmoja nimezeeka, mwenye ako na wawili ako so young.
Aliambia Mary hivyo.
Eh, muulize.
We.
Ai. We Joseph, mimi mambo yako hata sijui nikusaidie namna gani. What do you want now? Hebu ongea sasa. Unatakaje bwana Joseph?
Be, naomba msamaha kwa sababu
Ongea kwa sauti vile huo unaongea kwa nyumba.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa yote nimekufanyia. Naomba msamaha tu. Ndio maana nikaleta kwa kina Gidi, kwa Wakenya wote wasikie. Kuanzia leo siwezi rudia hiyo maneno.
Moraa, kwa vile sasa nataka tumalize. Wewe msimamo wako ni gani? Umeamuaje?
Ai, kwa saa hii hata sijui nifikirie nini, acha tu anipee muda. Roho yangu bado iko na uzaa mingi sana.
Okay, kwa hivyo akupatie time ufikirie fikirie, wakati utakuwa umetulia utafanya uamuzi, eh?
Eh.
Haya.
Thiĩ ũkĩũmaga.
Haya.
Igo thiĩ ũkĩũmaga.
Pole sana ndugu yangu.
Tata arũme tiega.